Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Elizabeth Michael. Elizabeth Michael bwana, sijui watu wanapenda sana kuchonganisha watu bwana, sijui kwa nini. By the way ni kwamba Elizabeth Michael kupitia akaunti yake ya Instagram yeye ameposti tu picha yake safi katika mwonekano mzuri, alafu baada ya pale maoni ya watu sasa yale ndo utashangaa sana. Maoni yametokea hivyo yanamhusisha Hamisa Mobetto kwa sababu jana Hamisa Mobetto aliweza kupewa gari aina ya Range Rover na mpenzi wake ambaye watu hatumfahamu kwamba huyo mpenzi ni nani, lakini ndo hivyo, Hamisa jana amepewa gari na video tumeshakuletea za kutosha. Kwa hiyo aliweza kufurahi kweli kweli, unaona bwana, na hiyo gari alipelekewa pale Next Door Arena ambako alikuwa ameenda kucheki show. Unaona bwana, alikuwa ameenda kucheki show. Sasa kuna shabiki hapa ambapo baada ya kuona Hamisa Mobetto kapewa gari na mpenzi wake ambaye hajulikani ni nani, huyu shabiki yeye akajua kwamba aliyempa gari Hamisa ni Majizo. Aliyempa gari Hamisa ni Majizo, kwa sababu Hamisa kazaa na Majizo na inasemekana kwamba Majizo bwana anampenda Elizabeth Michael, lakini ukweni Elizabeth Michael hawamuelewi. Wanamuelewa Hamisa Mobetto. Yani akifikaga huyu mzazi mwenzake na Majizo kwao Majizo, basi wanampokea kwa shangwe na vigelegele, lakini kienda Elizabeth Michael ni kawaida tu ile unajua. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema Hamisa anapendwa sana ukweni kwake ambapo ni kwao Majizo. Sasa huyu shabiki anajiita Neinei, yeye akajua kwamba aliyempa gari kama surprise Hamisa Mobetto ni Majizo. Amekuja kwa Elizabeth Michael na kumwambia kwamba mwenzio Baba G kampa Mobetto gari, wewe umepewa nini Elizabeth Michael? Du, huyu Neinei bwana anasema mwenzio Baba G kampa Mobetto gari, wewe umepewa nini? Baba G ambaye sasa ni Majizo, unaona bwana, Baba Genesis, kwa sababu mtoto wao wa kwanza anaitwa Genesis. Sasa huyu Elizabeth Michael ikabidi amjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba mimi Baba G kanipa mbegu na kanipa pingu za maisha. Next question. Unaona bwana, question kwamba next question. Okay, sasa ya question jamani ameandika kwa Kiswahili, kwa mimi nilikuwa naitafuta ni nini hiki, lakini anasema kwamba next question kwamba swali jingine. So anasema yeye Baba G ambaye ni Majizo akampa mbegu ambapo akaweza kumzaa Genesis, lakini vile vile kampa na pingu za maisha, yani ameweza kufunga naye ndoa. Kwa hiyo anaomba swali jingine, lakini hao labda wanapewa tu marenji, lakini hawajafunga ndoa. Unaona bwana, hawajafunga ndoa kwa sababu kama ni mbegu basi hata Hamisa pia akapewa mbegu na Baba G, lakini hajapewa yeye ndoa. Kwa hiyo Elizabeth Michael anachomzidia Hamisa Mobetto kwa Baba G ni kwamba kwa Majizo ni kwamba yeye kapewa mbegu, lakini vile vile akapewa na pingu za maisha, lakini Hamisa Mobetto yeye kapewa mbegu tu. Hayo mambo ya marenji, mambo ya nini watajijua wenyewe. Ya hiyo ni kutokana na Elizabeth Michael mwenyewe. Sasa Elizabeth Michael baada ya kuwa amejibu hivyo, huyu akaja akasema du, kwa hiyo akafungwa pingu za maisha. Alafu akaweka emoji za kulia. Huyu akaja akasema kamaanisha ndoa jamani. Huyu akaja akasema kwa unatakaje? Kwa sababu kwamba maka hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba majibu mazuri kwa afya anayejibiwa na watazamaji kwa ujumla. Kwamba majibu mazuri kwa afya ya anayejibiwa pamoja na watazamaji kwa ujumla. Kwa sababu kwamba nampenda sana Lulu, maana huwa hana mambo mengi sana. Sasa kwamba jibu konki sana kutoka kwa mama Konki. Mwingine akaja akasema jibu zuri mpaka nimelipenda. Mwingine akaja akasema kama mbegu nishapewa jamani, pingu za maisha tayari, lakini nahitaji renji. Kwamba kama mbegu kashapewa, pingu za maisha kashapewa, anasema sasa yeye anahitaji renji ndo hana. Naona bwana. Okay. Na mwingine akaja akasema kwamba oh, renji anayo, kwamba renji anayo nyeupe, anatumiaga. Naona bwana kwamba Range Elizabeth Michael aga nayo nyeupe anatumiaga. Mwingine akaja akasema Range anayo muda mrefu tu mbona, kwa sababu kwamba ila huyu dada huwa ana majibu du, kwa sababu kwamba chezea mdogo wa G wewe, kwamba chezea mdogo wa G anatoa majibu mabaya. Unaona bwana kwamba kwa sababu tunafahamu Elizabeth Michael yuko na mimba, kwa hiyo watu wanasema kwamba anayejibu hivyo sio Elizabeth Michael bali ni mdogo wake G ambaye yuko tumboni. Kwa sababu kwamba ila watu ni kiboko. Mwingine akaja akasema una panic na Hamisa wa nini jamani? Kwa sababu kwamba that is my mama mkwe. Kwa sababu kwamba kiboko ya. By the way tunafahamu jamani kwamba pia Elizabeth Michael pamoja na Hamisa Mobetto azivi hawapatani wale, na kutofautiana kwao haijulikani ni wapi, lakini yule Fantasy mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo akienda kwa baba yake sana mkuta lazima mama ambaye ni Elizabeth, na unaambiwa bondi ya mtoto wa Majizo, mtoto wa Hamisa pamoja na Elizabeth Michael ni kubwa sana, wanapendana. Yani Elizabeth Michael anaga kinyongo na yule mtoto, yani uadui uko kwa mama, uko kwa wao wakubwa, lakini kwa mtoto hataki kuleta huo ugomvi. Kwa hiyo akifika pale nyumbani anajumuishwa kama ni moja tu kati ya watoto ambao ni wa bwanake. Kwa hiyo hamtengi, hamfigi, hamfanya nini, wanaishi vizuri, nini safi hivyo yani. Hiyo nadhani ni bahati kubwa sana ambayo Majizo kaipata, kwa sababu kuna wanawake wengine unakuta mtu anamchukia mama yake mpaka na mtoto. Kwa hiyo kitu inakuwa ni mbaya sana. Lakini Elizabeth Michael yeye hana hilo. Anawapenda, anampenda yule dogo kama ambavyo anapenda tu watoto wake. Kwa sababu kwamba hilo jibu lishajambisha mtu huko. Kwa sababu kwamba kama mbegu tu wamepewa wote, ila waja waache kugombanisha. Anasema kwamba Hamisa alishatoka huko muda mrefu sana na sijui kwa nini wanaenda kumpanikisha Lulu wa watu. Anasema kwamba naye ana paniki kweli, utadhani hawajui ndugu zake wa Bongo walivyo. Naona bwana huyu mwingine akaja akasema mbona hata hajapaniki, kwa sababu kwamba asingejibu angempotezea, kwamba asingemjibu angempotezea tu, huyo ni mgombanishi hapo. Anasema kwamba japo najua kifua hicho hana, kwamba kifua hicho cha kuvumilia Mama G hana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.